Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na mama, makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Ndio.
Wananchi katika kijiji cha Ngolee, kata ya Mwada, wilayani Babati mkoani Manyara wameishukuru serikali kwa kusogeza huduma ya maji ambayo kwa kipindi kirefu haikuwepo katika eneo hilo. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Lazaro Twange, wananchi hao wamekiri kwa hivi sasa kutakata kutokana na kuwa maji yamekuwa rahisi na wamekuwa wakiyatumia maji safi na salama kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Wananchi hao wamekiri kuwa awali walikuwa wakinunua maji hayo kwa shilingi 700 kwa lita 20, lakini kwa hivi sasa wamekuwa wakipata ndoo tatu kwa shilingi 100. Mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Naitwa Constantino Martini, ni mkazi wa kijiji cha Ngolee. Kwanza nikushukuru kwa juhudi zote tulizoshirikiana pamoja na wewe kwa ajili ya kumtua mama ndoo kichwani. Maji ya haya tuliyopata, tumeteseka kwa adha hii ya maji toka mwaka 1989. Maana yake ni miaka 34 tumeteseka bila maji salama. Tulikuwa tunasema haya maji ni ya kunywa, usiongee. Mwanzo tulikuwa na matumizi ya maji tofauti tofauti, tulikuwa na maji ya kunywa na maji ya matumizi mengine, lakini sasa hivi tunaongea maji ya kunywa. Yaani ni jambo la ajabu sana. Yaani hata sasa hivi tuangalia mama ametakata, mimi mwenyewe nimetakata. Kuna magonjwa sugu ambayo hapa tulikuwa tunaugua sana UTI. Sasa hivi UTI imeshapotea kwa sababu tunaongea maji salama na safi. Asante mkuu wa wilaya.
Kwa majina naitwa Petronila Gobi kutoka kijiji cha Ngole, kitongoji cha Weridoi. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kushukuru swala la maji kama wanavyoongea wenzangu, jinsi kunavyopendeza kuhusiana na maji. Mimi mwenyewe ni mzee, nilikuwa mweusi lakini sasa hivi ni mweupe. Pointi yangu sasa, nasema nashukuru sana kufika kwenu. Swala la maji sasa tunamwachia Mungu awape tuzo zenu, tutazikuta mbinguni. Hatuna la kusema juu ya maji. Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naitwa Ernest Morembwa. Tunashukuru kwa huduma ya maji ambayo umetupatia hapa kijijini. Kwa kweli tunashukuru sana, ilikuwa kama ndoto.
Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza sisi tusikilize kero, na analeta fedha nyingi sana kwenye miradi ya elimu, barabara, maji, umeme, kwenye kilimo, huku kwenye maafisa ugani kuna ruzuku ya pembejeo siku hizi na mambo mengi. Kwa hiyo mlivyoniambia mwaka jana, mimi nilikaa na wenzangu wa maji na tukakubaliana kwamba sasa tuangalie tunaloweza kufanya ili tuwaletee maji watu wa Ngole, na maji yamekuja. Mshukuruni sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho kimetokea. Yeye ndio muongoza njia na ndio aliyetutuma tuje hapa tuwasikilize na tutatue kero yenu. Na huo mtaro unaendelea, maji yanakwenda kwa jirani zenu wa vilima vitatu, kazi inaendelea. Changamoto mlizozisema ndogo ndogo za mabomba na nini, nimekuja na kaimu mkurugenzi hapa amesikia. Wao ndio waliofanya kazi kubwa sana toka mwaka jana tulipokutana mara ya mwisho. Kwa naamini haya mambo madogo madogo yaliyobaki tena, wao sera yao wanasema maji yatoke kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo na mimi ndio napenda kila mwenye uwezo wa kuvuta maji avute wapi? Yaani avute maji nyumbani. Hii mambo ya kituo cha kuchotea maji sawa, lakini kwenye uwezekano vuta maji nyumbani, yatoke nyumbani kwako. Shida ikikupata saa 7 usiku saa ngapi, unafungua tu bomba, sio kuchukua ndoo tena mara uvuke barabara upande wa pili, hiyo hapana. Sawa eh? Kwa hiyo tutaendelea polepole pole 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 pole, na kila mmoja ambaye yuko tayari kuvuta maji nyumbani kwake, mimi napenda avute maji nyumbani, na ndio vikao vyangu na wao tunazungumza hayo. Mambo mengine, wakala wa barabara tumekuja nao ambao ndio barabara yao hii kubwa inaenda Arusha. Wameona haya yote. Jumatatu wataalamu watakuja kufuatilia vizuri, hawa ni wahandisi, waangalie linalowezekana na watalifanyaje, wapi pesa itapatikana, watarudi watachakata, na mimi nitaendelea kufuatilia. Tutawaleteni majibu kwamba tunafanya lipi na kwa utaratibu gani na tutafanya lini. Sawa jamani. Mambo mengine endeleeni kuwekeza kwa serikali yenu. Rais wenu anawapenda sana, endeleeni kumuunga mkono. Alikuwepo hapa tarehe 14 kwenye kilele cha mbio za Mwenge. Wengi najua mlikuja uwanjani, mlikuwepo eh? Mmemuona anawapenda sana. Endeleeni kumuunga mkono wakati wote.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Sisi wananchi wa kijiji cha Ngolei tunapenda kukushukuru wewe pamoja na ofisi yako kwa kusikiliza na kutatua kero kubwa ya ukosefu wa maji ambayo ilikuwa ikitukabili kwa miaka yote. Kwa ajili hiyo tunasema asante sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema na maisha marefu, kwani jambo hilo litakumbukwa vizazi na vizazi katika kijiji chetu. Mradi huu wa maji umekuwa na faida nyingi ambazo ni: moja, mradi huu umeweza kuwahudumia wananchi zaidi ya 2800 wanaoishi katika kijiji hiki. Mbili, taasisi kama josho, shule ya msingi, makanisa, misikiti, zahanati, ofisi ya kijiji, baadhi yake zimeunganishwa na maji na baadhi yake zinatarajiwa kuunganishwa hivi karibuni. Tatu, wafugaji wameweza kunywesha mifugo yao na tunatarajia kuwa na vinywesheo katika maeneo mbalimbali. Nne, imepunguzia wananchi adha ya kutembea umbali mrefu kufuata maji. Tano, imepunguza na kuondoa magonjwa ya mlipuko, kwani kwa sasa wananchi wanatumia maji safi na salama. Sita, imepunguzia wananchi gharama, ambapo hapo awali walikuwa wakinunua maji ndoo ya lita 20 kwa shilingi 700 na sasa wanachukua ndoo tatu za lita 20 kwa shilingi 100. Shukrani nyingine ni kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Babati, yani BAWASA, kwa namna walivyopokea maagizo yako na kushirikiana kwa ukaribu na wananchi wa kijiji hiki mpaka kufanikisha upatikanaji wa maji ya uhakika katika kijiji chetu.